Africa pandisha na imenifika kwako, inanibidi niseme ndipo nipone. Yeah. Pale ulipo baby, nipe location nisoge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho ya kutaka video call hata muda ukipata, nitafurahi nikikuona mwana dada. You're my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai. Juu ni upendo my dear, unanipa mimi sikinai. You're my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai. Juu ni upendo my dear, yeah. I miss you, yeah. Nakumisi vibaya, damn, damn, damn. I miss you, baby, no. Nakumisi vibaya.
Oof.
Yeah, man.
Yes, anaitwa Bruce Africa. Yeah, Bruce Africa amechapa goma lake ambalo ndo limeenda mjini, tukamjua mwenetu anafanya kitu gani kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Elnino, that's my name, Instagram ELNINO_Prison Voice. Utakuwa umetisha sana ukinifollow pale, lakini pia hakikisha unatufollow kwenye Instagram page zetu @truthmedia_, utakuwa mnyamwezi sana. Alafu nenda pale mjini YouTube, subscribe Truth Media, uwe wa kwanza kupata golden infotainment zote ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. As I told you before, I got my brother from another mother, Bruce.
Aha.
It's been a long time, my man.
Kitambo sana mzee wangu.
Straight up, you good, my man.
Yeah, thanks so much my brother.
Unazidi kunenepa nini?
Nali, unajua tena mambo ya ukishakuwa na kirenji fulani kialfa, yeah, kidogo lazima
Kialfadi nini kidogo anabadilika. Sema nimepita kwenye page yako nimekuona mwanangu unaingia gym nini?
Yeah, for sure. Gym sasa hivi napiga. Yaani kutokana na unajua hata madaktari wanatushauri kiafya mazoezi nini, kwa hiyo mimi naendelea kuinspire vijana kwamba yo, you have to do these exercises, mwili nini unakuwa fit.
Yeah.
Yeah.
Sema mwanangu kwa ulivyo, yani sio mrefu sana, sio mfupi sana. Ukizingatia sana naona kama utakuwa kama Konde Boy fulani hivi.
Hapana, sasa nikiacha kufanya mazoezi sasa nitakuwa kachinene kafupi. Unajua?
Na ndo kitu hutaki.
Na ndio kitu sitaki. Bora hata niwe Konde Boy kuliko kwa kachinene kafupi.
Sema hii kachini kwa fupi sio kusikia unahitaji sana basi.
Ah, ni mbaya.
Inakuchukiza?
No, ma. Sio mbaya by the way, sio mbaya. Ila kwangu mimi, unajua kuna machinene mafupi wako au sio kujisikia vibaya. No, ni poa, lakini kwangu mimi kwa jinsi ambavyo natakiwa nijishape niwe.
Yeah.
Mazoezi ni kitu poa, kwa hiyo nataka nijenge kwenye nani yangu mimi kama mimi.
Hivi kati ya kuitwa mfupi na kibonge, kipi unachukia?
Sichukii, kama ni mfupi ni mfupi tu, kama ni chibonge ni chibonge tu. Kwa hiyo kama si wewe ukiniita kitu ambacho si wewe, naweza nisijisikie vizuri, nakwambia, lakini sio vitu poa. Huwa sichukulii personal vitu kama hivyo kwamba bonge. Sawa kama ni bonge tayari mzee wangu.
Kuna fulani ilikuwa inanikata sana ilikuwa bonge na kwa kuwa hivi. Ilikuwa nikitokea kwenye kona inaanza kutangulia kitambi. Watu wakiniita bonge nilikuwa na mind sana.
Amna kujikubali tu mzee wangu.
Sema kwenye story ambazo nipiga na wana wanadai kwamba wewe umeanza kwenda gym, kuna namna fulani, kuna limama na sasa unataka unyooke hivi.
Amna bana mzee wangu. Mimi yani lengo kubwa sana ambalo nimeamua pia kuanza gym tofauti na hiyo ya kiafya na mambo mengine. Najua huu mwaka nina project nyingi.
Yeah.
Unajua mwaka tujafika hata katikati ya mwaka na nyimbo tayari kama 4.
Big time.
Si? Kwa hiyo nina plan nyingi za kufanya shows, hizi media tours na tour za shows Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo lazima niwe fit kiafya kwanza. Unajua kusimama juu ya stage kuperform masaa mawili matatu sio kitu rahisi kama sio mtu wa mazoezi. Kwa hiyo kila kitu kinaanza taratibu.
Big time.
Mimi na mwezi mmoja sasa hivi nadhani ndo nakaribia kumalizia mwezi. Unaona? Lakini ningeamua kusubiria kwamba nisubirie mpaka nitoe EP ndo nianze mazoezi, au nisubirie mpaka nifanye nini show niweze kuja ndo nianze mazoezi. No, itanichukua muda. Kwa hiyo lazima nianze kujiweka fit sasa hivi. Ikifika muda wa hizo tour na vitu vingine kwa niko nganga. Yeah.
Mimi nakuombea uendelee kufanya kweli kwa sababu kuna watu wanaendaga gym tu wanarekodi kwenye simu, siku mbili tatu hatuwaoni.
Yeah. Oya,
Hiyo consistency iwepo kweli kweli.
mi mtaniona sana.
Au si?
Ah, sana.
Sawa, let's talk about your music, my man. Last time na tunapiga story niambia this year kuna EP, kuna vitu kibao vinakuja.
Yeah.
Lakini nakumbuka pia uliniambia wewe ni kijana mdogo ambaye umeunganisha mataifa.
Sure.
Ngoma mpya imetoka Lala, pia umeunganisha taifa na taifa. Hii inspiration unaitolea wapi ya kuwa unafanya vitu vya design kama hii?
Yeah, Mi kati naanza kufanya mziki nilikuwa nafikiria kufanya international music.
Yeah.
Fahari yangu mimi ni kutambulisha nchi yangu nje, yaani niwe outside alafu watu wajue kwamba huyu anatokea Tanzania.
Yeah.
Nifanye collab na mtu ajue huyu ni from Tanzania. Umeona? Kwa hiyo pia napenda kujitangaza. Unajua jinsi ambavyo nafanya collab na watu wa nje, labda let's say Kenya au Nigeria, naendelea kujitengenezea soko langu kule. Kuna watu kadhaa wawili watatu nitawaokota, watakuwa mashabiki zangu from there.
Yeah.
Hivyo ndivyo jinsi ambavyo naamini mimi game langu litaendelea kukua kimataifa kwa staili hiyo. Kwa mara zote nilikuwa nafikiria kuhusiana na collab, kushirikiana na watu tofauti tofauti, wasanii wa nyumbani na wa nje pia nakuwa nawafikiria. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nikifanya pia kwenye last project.
Popote ambapo mimi nitakuwa napita nasikia mziki wako, kichwani kwangu waga nakusifia tu kwa sababu una kind fulani ya mziki ambao ni wa kwako tu.
For sure.
Yaani ukisikiliza tu hivi hata kama unapita wapi unajua oh, huyu ni Bruce Africa.
Hey, this is Bruce Africa. Yeah.
Wewe sio mtu wa matukio kwa maana ya kiki za kukufanya utrend. Ilikuja jambo hapa katikati bwana la mzee Obama, Christian Bella Obama.
Hey, Papa.
Brother mkubwa, alisema ulikimbia tu bwana ukatoa mashauri na nini.
Yeah.
Though najua uliyamaliza na kusema kwamba everything is okay na nini.
Yeah, sure.
Unafikiri ile ilikuharibia kiasi gani au ilikutengenezea kiasi gani kwenye career yako?
Mi naamini kwenye kila kitu, kwenye kila kazi lazima kuwe kuna changamoto.
Yeah.
Unajua na mimi nafanya kazi yangu na lazima nikutane na changamoto. Kuna mtu alishaniambiaga kwamba amini kanisani kwetu Nguruma Pako kwamba kitu ambacho nakifanya kama yaani hamna changamoto yoyote, like hamna kitu nafanya.
Okay. Ni kama hauendelei.
Yaani inatakiwa kitu chako ambacho nakifanya at least unakutana na changamoto mbili tatu, unajua. Kuna wale wengine wanakutana na changamoto hizo ni neema za Mungu and that's good. Sio kwamba lazima ukutane nazo, no.
Yeah.
Lakini kwa asilimia kubwa ya maisha yetu tunavyoishi, maisha yetu yani kwenye kazi zetu lazima changamoto ziwepo. Hizo hazipingiki na hizo changamoto zinaendelea kutujenga sisi tuendelee kuwa strong, right? Kwa upande mwingine pia naweza kusema labda iliniharibia kwa baadhi ya mashabiki ambao walinijua kupitia,
Kupitia yeye sasa brother mkubwa.
yeah. Kwa sababu kama brother mkubwa alimind, baadaye hakumind ila aliongea, lakini sisi tuliona kama amemind watu wengine, unajua, lakini aliongea kitu ambacho anafeel yeye kama baba, yeye kama mtu ambaye alimsimamisha mtu, unajua.
Aliongea kwamba Yeah.
Lazima wale hawezi kuwa na amani tena na mimi, unaweza kuona chali mieyusho chali.
Yeah.
So yeah, kwa lakini baada ya bro kumaliza, unajua ni vitu vingi vimetokea hapa katikati, watu wengine wanaweza kuwa hawajui. Wenyewe unajua mara nyingi watu huku nje wanaonaga tu matokeo kwamba kasainiwa, ametoka, hawajui what's happening mpaka hicho kitu kinatokea, unajua. Lakini bro alishaongea tayari, pia nilishaongea naye pia, kwa hamna kitu ambacho kibaya.
Wanasema unyama. Sawa, hivi kwenye simu yako asubuhi kumekucha, pap, huwaga ni app gani inakuwa ya kwanza kuigusa?
Inategemea na modi nimeamkaje.
Yeah. Au let's say asubuhi ya leo ulivyoamka, app gani ya kwanza unakumbuka ndio pap ulisogelea hii?
Leo kuna mchongo nilikuwa naufuatilia wa mwanangu from outside, kwa niliingia moja kwa moja WhatsApp.
WhatsApp.
Nikamwambia vipi mchongo umetiki?
Yeah.
Bado, lakini mara nyingi ni WhatsApp, Instagram. Instagram, WhatsApp, TikTok.
Okay.
Yeah.
Ukipata nafasi labda ya kushauri na ikasikilizwa na ikafanyiwa kazi, kitu gani upendi kwenye WhatsApp? Aidha kwenye WhatsApp kama app au kwenye WhatsApp kwa maana ya watu ambao pia wanaitumia WhatsApp.
Ile kuna ile wanaikaga ile ya kudisappear messages.
Yeah, disappearing, yeah.
Mi haijani bamba. Kwa sababu yenyewe lazima tunajua kuna issue inaweza katokea, ila nikakurudia kwenye chat kwamba wewe kumbuka nilikwambia ujue.
Inakukata. Yeah.
Unajua sasa unakuta haipo.
Yeah.
Hakuna namna kujitetea hapa.
Hivi mtu akikublue tick haumii?
Kiblue tick.
Haikugusi hivi?
No.
Kabla hujatuma oi ni aje, alafu mwamba chacha, alafu kimya.
Hiyo inauma mzee wangu.
Inakata.
Ni noma, nakata sana.
Na wewe unafanyaga hivyo, unawafanyia watu?
Hamna. Sasa mimi kitu ambacho nilikuja nikaweka, kuna setting pale unaweka. Hauoni mtu akikutext, like haoni kama umereceive na wewe huwezi kuona, yani like hauwezi kuona pia kama ile inakuwa na grey tick tu. Naweza nikaifungua lakini wewe usijue kama nimefungua.
Yeah.
Unaona? Unajua sisi kwa mfano wasanii tunakuwa na mambo mengi sana. Muda mwingi tuko busy, hatuwezi kuconcentrate na kuchat muda wote.
Yeah.
Kwa hiyo kuta labda bahati mbaya umeshika WhatsApp, ukafungua bahati mbaya message ya mtu ambaye labda kwa muda huo hautaki kuwasiliana naye.
Kuona kama kujibu.
Unajua umeiona wewe msema utamcheck baadaye, lakini hatajua kama umefungua. Si mimi ndo nimekaga hiyo. Lakini kama ikifika muda wa kuongea naye nitaongea naye. Kwa hiyo huwa si au hawaoni, hata kama nikifanya huwezi kuona kama nimekufanyia hivyo. Kwa sababu pia huwa inaniumiza mimi pia nikiona mtu ameni blue tick.
Big time. Mimi nimekuuliza kwa sababu unajua ushakuwa star, unajua hizo changamoto na nini.
Yeah, for sure. Yeah, man.
Na wewe pia wakati huo wakati una hustle pia ulikuwa ukituma text. Kuna pisi pia ambazo ulikuwa ukizitumia zina blue tick, lakini nowadays najua zinatumia sana wewe na wewe unazi blue tick.
But Ati sijainisumbua.
Acha basi. Watoto wanasema macho yangu kaka jamani.
Ah, ile mtu ndio maana navaa miwani, unajua mfungo sisi tukanali.
Sawa, so far collab yetu Lala imetoka, inafanya vizuri sana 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 kwenye digital platform za kustream na nini.
For sure.
Umekuja na t-shirt zile unazitoa.
Yeah.
Tutarajia kitu gani kutoka kwako, kwa sababu it's like hii collab haijatoka video, lakini kuna vitu vingi vinaendelea. Apart from t-shirt, kuna kitu kingine kinakuja kama part of promotion.
Bado niko kwenye mazungumzo na timu yangu, lakini kwa sasa kwenye mpango wa promotions za hivi labda nguo na vitu vingine tumeanzia hapo.
Yeah.
Unajua kwa t-shirt yetu nzuri na nadhani nilikuja nayo ila bahati mbaya wakati na shoot ikawa imechafuka. Sasa sikuja nayo nikaonyesha, lakini ipo kwenye page zangu nishapost tayari, zipo kule.
Yeah, kuivaa tena. Yeah.
Ni t-shirt fulani ambayo unaweza ukavaa, unaona, na mtu asijue kwamba labda ni tangazo la nyimbo, labda ni cover, yaani ni nguo fulani ni mwenyewe mwanaishi nayo, lakini ndo hapo hapo tuendelea kuvibe na Lala song na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinahusiana na the song.
Yeah. Yeah, for sure.
Hii ni moja kwa moja ni vitu ambavyo tunafanya ku promote our song.